Mzee mmoja miaka 99 ambaye jina lake halijafahamika, mkazi wa tarafa ya Masumbwe wilayani Mbogwe mkoani Geita, amefariki dunia kwa kile kinachodaiwa ni ugonjwa wa kipindupindu uliozuka mkoani Geita tangu mwaka jana 2023. Akithibitisha kifo hicho katika kikao cha kamati ya afya ya msingi ya mkoa, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema mkoa wa Geita umegundulika kuwa na wagonjwa wa kipindupindu wapatao 12, ambapo wagonjwa 9 ni wakazi wa wilaya ya Mbogwe na watatu ni wakazi wa wilaya ya Chato. Aidha, Shigela amesema baada ya kugundulika changamoto hiyo, tahadhari zimechukuliwa katika kukabiliana na wagonjwa hao, ambapo wagonjwa 12 waliobainika kuwa na ugonjwa huo wamefanikiwa kupona, huku akiwataka wananchi kuendelea kufuata maelekezo ya watoa huduma ngazi ya afya, ikiwemo kuwa na vyoo safi pamoja na kutumia maji safi na salama.
Tangu kulipuka kwa ugonjwa huu wa kuhara na kipindupindu tulikuwa na wagonjwa 12. 9 walipatikana katika wilaya ya Mbogwe na watatu walipatikana katika wilaya ya Chato. Tunayo furaha kwamba leo ni siku ya pili hatuna mgonjwa hata mmoja. Kwa hiyo wale wagonjwa 12 ambao walibainika wana ugonjwa wa kipindupindu, mwenzetu mmoja mzee wa miaka 99 alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo kesi moja kati ya 12 tumeweza kumpoteza ndugu yetu. Na hivyo basi, madam mpaka sasa tuna siku ya pili na leo tunaenda ya tatu, hatuna mgonjwa hata mmoja kwenye kituo cha kutolea huduma mwenye ugonjwa wa kipindupindu. Maana yake tunaendelea kucontain ugonjwa wa kipindupindu. Sasa tungependa hali hii ya kutokuwa na ugonjwa katika mkoa wetu tuiendeleze. Yale ambayo yanaweza kusababisha kutokea kwa ugonjwa huu tuweze kuwekea mikakati ya namna ya kukabiliana nayo.
Kwa mfano pale Mbogwe ambao tulipata wagonjwa hawa, kihistoria inaonekana mgonjwa wa kwanza alifika kwenye kituo cha afya Masumbwe tarehe 26 mwezi wa 12 kwa ajili ya changamoto ya kutapika na kuharisha. Alipofika pale, wataalamu walipomuona wakamhudumia, na kama ilivyo ada, mheshimiwa, mambo haya yakitokea huwa saa nyingine watu wanashindwa kuwa wepesi wa kung'amua kwamba wakati tunahangaika na kitu gani. Na aliporuhusiwa, alikuwa mfanyakazi wa ndani, aliporuhusiwa kwenda nyumbani siku ya tarehe 29 wakarudi tena wagonjwa wawili, mmoja akiwa mzee mtu mzima kama ulivyosema umri wake, na mwingine alikuwa kijana. Na baadaye sasa wataalamu wakawa wamegundua kumbe upo uwezekano, kwa sababu wote wametoka kwenye familia ile, upo uwezekano hapa tunahangaika na kipindupindu. Na ndipo hapo DMO na timu yake wakatoa taarifa ngazi ya mkoa, kwa maana sisi ambao tuko mkoani, kutaarifu juu ya uwepo wa wahisiwa wa wagonjwa wa kipindupindu. Na kama ilivyo ada, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inapokuwa hivyo, sisi kwa miongozo na maelekezo tulionayo tunapaswa kuungana na halmashauri na wilaya ile kwa ajili ya kwenda kusaidia kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa wataalamu wako ngazi ya mkoa walikwenda kuungana na wataalamu wa halmashauri ili angalau kuweza kujiridhisha kile ambacho kimetolewa taarifa na wenzetu, kama ni kweli tunahangaika na ugonjwa wa kipindupindu. Na baadaye tulithibitisha kwa vipimo vya haraka kwamba wale wagonjwa wawili wote walikuwa na changamoto hiyo, lakini tayari yule mzee alikuwa amekwisha kufariki. Na baada ya hapo sasa tayari tukawa tumepeana taarifa kwamba Geita na sisi tuna mgonjwa wa kipindupindu, na tukatoa taarifa ngazi ya wizara, ambapo kimsingi kwa mujibu wa maelekezo tunapaswa kutoa taarifa hii kwa mganga mkuu wa serikali. Na tulimweleza, naye kupitia wataalamu wake wakaendelea kutushauri, kusaidia na kutuelekeza.